Katika hafla ya utambulisho wa jukwaa hili kwa jina la Mansa Repository Platform jijini Dar es Salaam, inaelezwa kuwa fursa hii kwa makampuni, taasisi za fedha na wajasiriamali wa kati kuweka taarifa za shughuli zao ni moja ya njia rahisi ya kujitangaza kwa wateja na taasisi zingine, hali itakayokuza wasifu na uaminifu.
The CFTA provides
CFTA inatoa fursa nyingi hasa kwa wajasiriamali wadogo na wakati, na ina lengo la kukuza biashara baina ya mataifa ya Afrika kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 16 hadi kufikia asilimia 52.
16.6% to 52%.
Jukwaa la Mansa likipewa jina la aliyewahi kuwa mtawala wa dola ya Mali katika karne ya 13, Mansa Musa, aliyekuwa na maono ya kufungua bara la Afrika kibiashara, sekta ambayo kwa sasa bado inakabiliwa na changamoto nyingi. Fahad Awadh ni mmiliki wa kiwanda cha kusindika korosho visiwani Zanzibar, ambaye ana nia ya kuliendea soko huru barani Afrika licha ya changamoto nyingi.
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha, wa mikopo. Kama sisi mfano hatujawahi kukopa hapa nchini. Benki zote zilikataa kutukopesha na ilibidi tutafute mkopo nje ya nchi.
Ili kuaminiwa, moja ya njia ni kuwapo kwa taarifa sahihi kuhusu biashara ama taasisi husika. Michakato ya huduma za kifedha kama mikopo itarahisishwa pakubwa kupitia jukwaa la Mansa, kama anavyoeleza Charles Temba kutoka Umoja wa Benki za Tanzania TBA.
Kwa hiyo hii platform sisi TBA itatusaidia sana ili kutambua watu ambao tunafanya nao biashara katika region na continent ya Afrika. Wanaita ni know your customer. Kwa hiyo hii itatusaidia katika kujua customer na kuwafanyia tathmini kwa maana ya due diligence ambazo zitakuwa ni information zinapatikana kwa pamoja.
Licha ya jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali barani Afrika kuhakikisha mkataba wa eneo huru la biashara na soko la pamoja barani Afrika unatekelezeka, changamoto kama vile migogoro baina ya mataifa, lakini utofauti wa kisera na kisheria miongoni mwa mataifa barani Afrika inaeleza kuwa bado inauweka mkataba huu njia panda. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.